Mimi naona maonevu makubwa. Hali ya siasa 2007 ambayo ilileta serikali ya nusu mkate ni tofauti na siasa ya mwaka jana. Hali ya siasa ya 2017 ambayo ilileta serikali ya handshake ilikuwa tofauti na siasa ya mwaka jana. Uchaguzi wa mwaka jana, fair and square, demokrasia na sheria, rais ni Daktari William Samoei Ruto. Sijui kama tunaelewana. Raila Odinga alipoteza kwa debe, akapoteza kwa kesi miezi 8 baada ya uchaguzi. Mnashurutisha rais azungumze na Raila mambo gani? Kama ni mambo ambayo yatawahusu Wakenya ni sawa. Na tumeona, hata nilikuwa naonyesha Prime Cabinet Secretary, tayari kule kwa timu yake wanamtoroka kwa sababu mazungumzo ambayo wanayataka katika ajenda hakuna gharama ya maisha. Sasa Caleb Amisi amejiuliza swali, where is the cost of living in this discussion? Mheshimiwa Rais, mimi sina uwezo wa kukushauri kwa sababu wewe ni mwanasiasa mkongwe, wewe ni rais wetu, lakini jukumu langu ni moja. I don't want you to be cajoled, to be deceived, to be arm twisted because you are the winner of the last year's general elections. Kwa hivyo tunapoenda mazungumzo tuheshimu rais. Watu wasianze kusema wanaongea na Mr. Ruto, waseme wanaongea na President William Samoei Ruto. Si namna hiyo? Ama mnataka ati tuweke tabia ya kwamba kila uchaguzi kuwe na mazungumzo? Sasa itakuwa na maana gani ya ushindi? Si lazima mshindi asherekee? Si lazima azitanzaike, ahende ngulu? Hebu henda ngulu Ruto, maana washinda. Ni kweli si kweli? Wacha rais wetu ajimwaye mwaye, afanye maringo. He should be proud. He is the winner of last year's election. Hawa ambao wanaleta meza kwa sababu ya whistleblower, we should call them out. Na tusitishwe, tusiambiwe Kenya itapasuka ati rais asipoongea na nani. Hii Kenya si ni ya Wakenya wote? Haya, mimi naona wanamwonea kwa sababu hatoki kwa dynasty. Unajua huyu gavana wetu amepata bahati nzuri. Mimi naweza kumshauri wewe Mheshimiwa Rais, yule alikuhand over ndio anakupangia huko ati serikali ianguke, anakupangia maandamano. Ni aibu, si aibu? As Kenyans, we need to stand tall and call these people in their names and in their bad behaviors. We cannot allow this situation to continue. Ati saa yote tukimaliza uchaguzi kuna tafutwa sababu hapo, mara ni whistleblower, mara ni sufuria, mara ni kuweka sijui mshumaa kwa kuwasha mshumaa. Huyu imamu aliyepotea hapa Kombani, hawa vijana waliopigwa risasi hapa Kombani ndani ya serikali ya Uhuru Kenyatta, hiyo mshumaa iliwashwa lini? Hiyo harambee ilifanywa lini? Waambieni hatujasahau. Walifanya pay bill ya kuchanga mchango wa walimu, hiyo pesa hatukuiona, au mliona hiyo pesa ya walimu? Ati saa hii wanachanga hii nyingine. Anyway, Mheshimiwa Rais, mimi siwezi kuongea sana ukiwa, kwa sababu mimi mambo yangu sana ile umenipatia ni mambo ya madini na uchumi samawati, na wewe mwenyewe unajua hiyo kazi tutasongesha na wewe, tuhakikishe uchumi hii ya samawati na mambo ya madini imeokoa Kenya. Lakini unajua nimeongea hivyo kwa sababu nilikuwa hapa ninakwazwa sana. Nilikuwa nakuangalia na kuhurumia. Wewe ulitembea hata ukaombewa. Ati sasa saa hii kila mtu anasema ongea na wao. They should recognize you first as the president of Kenya. Alafu mazungumzo ianzie hapo. Kwa sababu ya muda, nitambue huyu Mheshimiwa Hassan Omar ambaye ni mbunge wetu wa Afrika Mashariki na ni kijana wa Pwani. Na nichukue nafasi yangu sasa nimuite huyu spika wetu wa National Assembly, Bwana Moses Wetangula. Namuita Wetangula kwa namna yake. Kuja tu ndugu yangu. Ninakuita kwa sababu nataka tupigwe picha. Unajua namna yake. Kwa hivyo na yeye ni rafiki yangu. Kwa hivyo nilitaka hii picha isipotee. Lakini kwa mazungumzo nimuite Mheshimiwa Amason Jeffah Kingi ili aweze kuzungumza, alafu.